Kibenge TV.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, jijini Uvira. Mimi ni Juma Rajabu Kilozo. Nadhani umezoea kuniona zaidi sana kwenye Kibenge TV kama mwandishi au kameramani wa Kibenge TV. Ila leo nimekujua kiutofauti zaidi kama mtangazaji wa Kibenge TV. Na leo tuko Baraka Fizi, ndio tuko na sisi kama Kibenge TV tumeona hatuwezi toka huku ila hatujakuletea kipindi chako kipendelevu cha Home is Home. Na hii kipindi tumetembelea nafasi ambapo wanaita 25 Maison, yani nyumba 25. Na hii maeneo huku ni watu walio nje ya nchi ya Kongo ndio wanazoea sana kuuza huku, kununua huku na kujenga nyumba tofauti tofauti. Yaani kama huku ndio watu wa diaspora wanaegamia sana huku, na sisi kama Kibenge TV tumeona tuje tukupasha habari na tukuoneshe watu ambao wako nje na yani watoto wa Kongo jinsi wanavyo hawasahau kwao, wanajenga kwao. Na kitu kama ushauri unaweza kukushauria wewe kama mwananchi wa Kongo wa eneo ya Fizi, usisahau kwenu, sababu msahau kwao ni mtumwa. Na hata tuwape big up sana watu ambao wana ile ujuzi na ile mawazo ya kusema mimi hata kama niko sehemu fulani nisikose kujenga hata nyumbani, nisafishe mgini wetu wa Baraka. Na tunasema asante sana kwa nyinyi wote. Wacha tuseme sisi kama Kibenge TV tuko na wewe mwanzo mpaka mwisho, ili njoo uone maeneo ya huku jinsi diaspora inavyojenga. Na nyumba ziko nyingi sana, ziko nyingi maeneo fulani fulani. Yani nitatembea na wewe mwanzo hadi mwisho uone kitu ambacho kiko huku. Sisi ni Kibenge TV na usikose kutu subscribe channel yetu na kushare, na kama unataka kutu contact vizuri piga namba iko chini ya screen yako, utajua mengi zaidi. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, nikizani nilikuahidi ubaki nami ili ujue mengi zaidi. Na kwa kupita pita kwangu na kabla umeshaona manyumba ambazo, baadhi ya manyumba ambazo nimeshakuonesha, na ili kujua mengi, nimekupita pita kwangu nimekutana na chantier ambao wanajenga, na niliona ni heri nisipiti na kabla tujajua ama tujahojiana nao maswali mawili matatu. Jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Madende Kangeta Patient Dora Dandira.
Asante sana mzee Madenge na Madende.
Madende. Yeah.
Labda nimeona huko mshantier, labda na nilipita tu huku ila sijajua hii quartier labda wanaita sana sana quartier gani?
Hii ni Kalinga Nord, mais hii tuko natumika yamo inaitiwa Mage mwambre musigle en sigle, lakini hii ni 25 maison ndio tena wanaiita mara nyingine.
Labda hiyo 25 Maison ni watu ndio wameipatia jina ama na ni kwa nini kama ni watu ndio wameipatia jina?
Ni umoja wa watu ambao wanaishi Marekani ambao wajihisi kufungula kundi yabo wajenge manyumba yabo kama vile kambi yabo, wakati watapotoka Marekani watakuja kuishi huku, ndio wakapanga hii village 25 maisons. Donc mtakuwa 25 maisons ndio construit ma différents plans.
Mimi kwa kucheki kwangu ama kuangalia kwangu nimeshaona nimeshatambuka hata nyumba 25. Labda na hii itakuwa ni 25 player kitofauti aje na imeshatambuka 25.
Ndio natambuka ile 25 kufuatana ni mingine mbili tofauti, kuna 30 maisons na kuna 25 maisons. Tunagabula mingine mbili tofauti, ngambo ya juu ni 25 maisons, ngambo ya chini ni 30 maisons. Ndio maana utaona kipande hii maeneo zote napata ni 25 maisons na bado hazijaenea mpaka hivi.
Labda sasa huku kinyambia kwa 25 Maison maana yake ni diaspora tu ndio wanajenga huku, hakuna hata watu wa Muvile ya Baraka ama nafasi nyingine wanajenga huku, ni diaspora tu.
Bo kuangalia inaonekana huku watu wa diaspora tu ndio wangali najenga, watu wengine hawajaanza jenga kwa hawajakuwa na uwezo wa kujenga huku. Kujenga huku naomba uwezo nguvu sana ambao wa nyumba zipande.
Labda uwezo ni wa nini? Labda naona tu ni briki ambazo wengine watu wanatengeneza, cement ni zile zile ambazo wengine wanatengeneza. Uwezo unaweza kuwa zaidi sana nini, parcel ziko bei sana ama je?
Sio kosa parcelle kuwa bei, me uwezo wa kipato, kwa sababu uko unajenga kipato ni mlima, fo unavunja mlima ili upate jinsi ya kujengea nyumba. Sa utaomba ule uwezo wa kujenga kuvunja kipato, unaona unavunja mlima ile nyumba ipande, naomba matatizo kwa kihela. Wale wa diaspora wana hela zao ziko chini, ndio maana wanafanya vile kwa urahisi.
Labda ningetaka kujua mzee wangu, unaweza kuwa na lipi la kuongea kwa watu ambao wengine hawana yale mawazo ya kusema eti waje wajenge nyumbani kwao, wanaweza kuwa iko nje ya nchi, ila hana mawazo, labda utasikia mimi niliuza Tanzania, niko na parcele Bujumbura, labda hana hata sehemu ya kwao kusema eti niuze na mimi, ama hana hata ile idea kusema niuze kwetu na nijenge kwetu. Labda una ujumbe gani ambao unaweza ukawapa watu?
Watu kama hao ni kuwashauri tu wajikaze, wajenge nyumbani, kwa nyumbani ni nyumbani. Unapoishi nje ya nchi, siku moja utarudishiwa, na utarudishiwa utaishi wapi? Kwenye hoteli? Ili uwe na makao yako ambayo utafikia kujenga. Tumewaambia watu wengi wako nje wajijue, kujitambua, kila mtu ajue pahali alipotoka. Nyumbani ni nyumbani. Unapojenga nyumbani kwenu unatia ni akiba. Familia yako itaishi katika nyumba ile kama wewe ya ujaja, ni wale wako tayari wataji katika manyumba zile. Ndivyo ndugu.
Asante sana mzee wangu, na nashukuru sana kwa kunipatia muda. Ila kwa mtu ambaye anaweza kataka kama ama mtu ambaye anatutazama labda anaweza kataka kwa kutafuta naye nafasi huku ili ajenge, anaweza kafanya aje wewe kama mkaaji wa huku?
Anatafuta makao ni nyingi, kana anazo hela anatafuta wahusika wanamuzishia kiwanja ambao anaanza jenga.
Lakini viwanja vingali huku ambavyo vyenyewe havijauziwa bado vingali wazi na viko tafuta wateja.
Ndio viko vingi, wanahitaji viwanja waje, viwanja viko vingi sana.
Asante sana mzee.
Sawa, asante na wewe.
Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi hii na sisi kama Kibenge TV tunasema asante sababu tumekuta kwanza mkazi na ukatupatia ile nafasi ya kuzungumza na wewe, tunashukuru sana.
Okay, si pia asante sana. Si kama tuona hapa, hii ni kundi yetu ya wafundi. Tuko na kundi yetu ambayo inaitwa kundi mama. Ya sisi tunahusika kufunza wa vijana kujua kazi ya ujenzi. Kama unaona vijana wako hapa, kuna ambao tushawazaa katika ujenzi, kuna wengine tuko nafunza ujenzi. Tunahitaji wa vijana wa Baraka na wa nje ya Baraka wakuwe na ile mshauku ya kujua kufanya kazi ya mikono, ndio inaweka vijana kwa leo.
Labda yani unataka maanisha kama mtu akitaka jenga nyumba yake, akitaka wafundi, yani anakuja tu kwa group yenu na mara moja yani yote group yenu yote inachangia ile nyumba na kuanza kuijenga.
Ndio tuko tayari kabisa katika ile kundi. Kama watu watajiunga na sisi, tuko na kundi letu ambalo linaeneza kila kitu ya ujenzi.
Na labda kwa kuwatafuta, labda kama kuna mtu ambaye anaweza akatafuta jinsi ya kujengewa nyumba, labda kuwatafuta anwani yenu, sijui inaweza kupatikana aje nyinyi.
Ni namba za simu, kwa kuwa tuyakuwa na biro, tungali na namba za simu, za WhatsApp, za simu za mkononi, za vile.
Labda tuseme asante na kwa watu ambao mnawafundisha, mnawatoza pesa ama tu ni kwa hiari yenu?
Hatutozi pesa kwa watu tunafundisha, ni kwa bure, kwa hiari, wajue na kigisi tulivyojua sisi nao wajue. Ndio.
Asante, acha tushukuru na kwa kujipatia moyo wa kufundisha wa ndugu zako kazi. Tunasema asante.
Sawa sawa, asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hapa tulikuwa tuko tungali bado kwa 25 Maison, na ni kama nikwambia, hii ni nafasi ambayo diaspora wengi wanaigamia sana kwa kujenga huku makao yao, na umeshasikia fundi ameshasema kama huku kujenga huku sio rahisi, sababu kuna vilima vingi kabla kujenga, labda ubomoani. Ila nimeona wamama ambao wana pasua pasua majiwe, ila tunaweza tukahojiana nao, la baki na mimi utafika hadi sehemu ya 30 Maison uone nao 30 Maison gisi inavyojengwa, na usitoke kando ya TV yako. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ukitaka kuwasiliana na sisi piga namba iko chini ya screen yako ili ujue mengi zaidi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama vile nilikuahidi kuwa sitotoka huku wanapaita nyumba 25, yani ku 25 Maison, siwezi toka kuna kabla Ja kuonesha wamama ambao wanapambana na maisha yao, kuwaga wanaponda mawe ili iwe gravier. Ikuwe gravier labda ndio tuko naye hapa na mama huyu atajieleza mengi zaidi. Jambo mama.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi bananitaka Ngela. Ngela Songolo.
Ngela Songolo. Na kuona uko maeneo ya 25 Maison, labda unafanya kazi gani huko?
Mimi niko navunja gravier huko. Juu niko najisaidia kulipia watoto kwa masomo. Kunisaidia kukula.
Labda mie hii kuvunja majiwe kuwaga ina kizi mahitaji yako ya familia yako yote.
Ndio. Nakuaka navunja hivi bakishaniuzia, nalipia watoto kwa masomo, napata kwa kuuzia watoto manguo, napata kwa kuuzia watoto mapapa, mayebo yebo. Na mie mama abo vile vile napata kabodi.
Ndio, labda mnauzisha hizi majiwe kwa beni ama kwa kipimo gani yani?
Tunakuwaka nauzisha kumafi. Yaani napima fi bumba, bumba inakuwaka na bumba 12 ndo fi. Bananiuzia kusi mile, bananiuzia kuseti mile.
Yaani ile fi moja si mila ama seti mila.
Ndio. Hivyo nikishavunja hata fi 10, 13 bananiuzia tu zote.
Labda na kusiku hivyo waga ukiponda unafikishaka fi ngapi?
Nikiponda kabisa nafikisha fi 2.
Kusiku.
Kusiku. Fi 2 kabisa.
Labda naweza nikasema naona uko mjamzito kwanza, na kazi yenyewe ambayo unafanya ni ngumu, kama vile wajawazito hauwezi ukafanya hiyo kazi. Labda kwako waga hauoni kama inaweza kukuletea madhara ya kujifungua huko mbele?
Basi sijue nifanye nini juu niko natafuta wenye utanisaidia nipate kuuzia mtoto hata kalete. Ndio maana niko na bivunja.
Ila mume wako yeye hana kazi?
Mume wangu hana kazi, basi Kongo hakuna kazi. Kazi ya walimu haina kazi. Ni kazi gani? Ya franka kidogo sana.
Yaani unataka sema kuwa familia inategemea hii kazi yako, kwa sababu unajua tukienda kwa walimu waga mpaka mwisho wa mwezi ndio wanapata hizo pesa. Na kwa sasa hivi una watoto wangapi kwanza?
Mie hivi niko na watoto 6. Mie naonaka juu bule bwa mwanaume kwa mwezi kwenye kutakuia omwe na mimi niko najisaidia kwanza juu bule bwenye nitapata butasaidia nyumba kwanza. Na yeye akileta bule bwake nabo bunatusaidia. Yaani tuko nasaidiana tu munyumba.
Acha niseme mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unasikia mama anavyojieleza, ila ni wengi, na acha tumpe kwa big up sana Maza, tunasema hongera sana kwake mama, kwa sababu mama anaonekana ni mpambanaji. Sasa hivi ni mchana, jua hata saa 7, saa 6 mchana, ila anapambana na hali kwa kukizi mahitaji ya familia yake. Labda mama, ninaweza nikarudi kwako kwa kusema kuwa huku ku 25 Maison na watu wengi ambao wanajenga huku ni diaspora, labda unaweza ukasema aje kwa watu ambao wengine wako nje ya nchi na hawajengi huku, labda unaweza ukawashauri aje?
Mie naweza washauria benye biko nani nyuma za nchi bakwe na jenga kwetu, bajenge juu bakishajenga huku tutapata makazi na sie banamuke benye bakusomaka tutapata makazi ya kutumika, kani mchanga na mie nitasomba, kani magravie nitavunja kwa juu na mie nipate franka. Kwa hiyo bakwe na jenga mingi, bajenge, bakwe na jenga kwetu. Ndio naweza bashauria hiyo.
Na labda kama labda na wanakutazama na wanasikia shauri yako, labda niseme diaspora, wewe mtu ambaye uko nje ya nchi, acha niseme kuwa makini. Huku kuna sehemu nyingi za kutalii, kuna sehemu nyingi ambazo ziko wazi, nahitaji nyie watu ambao mko nje mununue, sababu na hii site yote ni watu ambao wako nje sana ndo ambao wananunua huku, wanajenga nyumba za kifahari tofauti tofauti. Sasa usibaki tu na unakaa Ulaya, hujui ukitoka Ulaya unafikia hotelini, haipendezi kwa kwetu, kwa mwenendo wetu sisi wa Afrika sio vizuri mtu unatoka fast unafikia kwa hoteli. Ila ni vizuri sana unaonesha hata efe kidogo ya kujenga kwenu, unajenga hata nyumba kidogo, inaweza kuwa vizuri. Labda mama, sijui kama unaweza kuwa na neno gani la mwisho kwa watu ambao wanakutazama, kwenye Kibenge TV.
Basi mie sina ingine neno yote ile. Kwa hiyo naweza baambia benzangu benye biko kule nje Kwa hiyo benzangu mujenge kwetu, mujenge. Ona venye tunahangaika huku, niko natumika na mimba yote. Kwa hiyo mujenge, mujenge tukuwe napata makazi.
Kwa mama, kwa wanawake wenzako, najua kama wewe ungali bado mwezi wa wanawake, labda kwa wanawake wenzako unawashauri aje wengine wako?
Ndio. Nashauria banamuke wenzangu wase bajenge kwetu, basikalikale tu kule tu. Juu kule ni nchi ya kigeni, bajenge kwetu. Mafasi ngali mingi ya kuuza, ya kujenga, kwa hiyo bajenge.
Na mama wenzako ambao wanashinda kwa nyumba, wanashindwa kujihusisha na kazi ambao kama vile unavyofanya, labda unaweza kuwashauri aje?
Bamama benye biko kumanyumba naweza bashauria bakuwe natumika makazi. Juu nyumba usiachilie mwanaume yeye peke akwenda tafuta. Na we mwanamke utumike, juu bule bwenye utapata utasaidia familia. Bwenye utapata mwanaume utasaidia familia. Kwa hiyo tutumike sie wote, mwanamke atumike na mwanaume atumike. Ndio kenye naweza bashauria banamuke wenzangu.
Acha tuseme asante na shukrani mama.
Ndiyo baba, asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, bado uko nami Juma Rajabu, na nimekwambia usitoke kando ya TV yako na endelea kukaba hauja subscribe channel yetu ili ujue mengi zaidi. Na nimesema sitotoka kwa 25 mezo kabla sijakuonesha hata 30 mezo. Na usitoke kando ya TV yako ili ujue mengi na uone.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa mwanzo hadi mwisho na sisi, na mimi ni Juma Rajabu na hii ni Kibenge TV. Wacha nikukumbushe tu kama sisi tuko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na leo tuko Baraka ni kwa lengo la kukutafutia habari huku na huku, na kwa utafutaji wetu wa habari tumeona hatuwezi kukatoka Baraka na kabla tujakuonyesha maeneo ambayo diaspora, watu ambao wako nje wanaegamia sana kwa kujenga Na kwa kuimarisha kwao. Na kitu ambacho naweza kukushauri wewe ambaye unanitazama kwa sasa hivi, usikose kusahau kwenu. Usisahau kwenu. Sababu siku zote waga wanasema msahau kwao ni mtumwa. Ujue unaweza kuwa uko kwenye nchi jirani, la siku ni siku utakuja unasikia tu tunaruhusu Afrika wote warudi kwao. Sasa wewe kama je, jiulize kama haujauza kwenu, haujajenga kwenu utafikia wapi? Na kitu ambacho naweza kukushauri, wai nafasi zingali wazi sana huku. Na kizuri ambacho napenda huku waga ni diaspora wengi ndio wananunua huku sana. Labda ni nafasi ambayo diaspora tu ndio wananunua huku, na hata na ukija ukinunua kutakuwa ni nafasi ambayo mnakuwa kama wajirani, watu ambao wanatoka nje ya nchi. Labda niseme shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia sisi kama Kibenge TV. Usikose kucomment, usikose kushare na kulike, ila usikose kusubscribe channel yetu ili ujue mengi zaidi. Ila kukumbusha tu kuna namba ambayo iko chini ya screen yako kwa kutaka kujua mengi na kutaka kutupata na kujua mengi zaidi. Piga namba ambazo ziko chini ya screen yako utatupata sisi kama Kibenge TV. Mimi ni Juma Rajabu na hii ni Kibenge TV. Kwaheri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.